Mwezi Juni na Julai angalau kwa shilingi 10, huku akishikilia kwamba ushuru mwingine wa mafuta hautapungua. Aidha, amewashinikiza wachukuzi wa magari kutowaumiza Wakenya wakati huu mgumu ambapo mafuta yamepanda bei. Wahudumu wa matatu sasa wamesitisha kabisa mgomo wao ambao ulidumu kwa siku 2 ila ukasitishwa ili kupisha mazungumzo. Rais William Ruto ameshikilia kauli yake kwamba itakuwa vigumu kwa serikali kuondoa ushuru mwingine uliopo katika soko la mafuta kufuatia vita ambavyo vinaendelea kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, rais anasema kwamba serikali itapunguza mafuta ya dizeli kwa shilingi 10 kati ya mwezi Juni na Julai.
If we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding? Do we go back to the spectacle of stalled road projects that had become a hallmark across our country? Do we stop the fertilizer subsidy that is enhancing food security? Do we cut the security budget that helps us secure our borders, combat criminal gangs, and protect citizens? Surely, our hospitals and schools must continue to function. We are engaging stakeholders across the transport sector, agriculture, industry, and business community to develop practical interventions aimed at reducing the impact on livelihoods and economic activity. This crisis is also a reminder that Kenya must never remain permanently vulnerable to external oil shocks and conflicts happening thousands of kilometers away from our borders.
Haya yalikuwa kati ya mapendekezo ambayo wataalamu wa uchumi walishauri serikali kuangazia ili kumsaidia Mkenya wa kawaida. Kadhalika, Rais William Ruto amewashinikiza wahudumu wa magari ya uchukuzi kusitisha kabisa mgomo, akisema kwamba watafanya kikao pamoja na washikadau husika katika sekta hiyo ili kutafuta mbinu ya kuwasaidia wahudumu wa matatu kupata suluhu kuhusu mafuta.
The strike, but we've called it off. So we will not have strike next week. We are going to work.
Na hayo yakijiri, waziri wa kawi John Mbadi amewakashifu wanasiasa ambao wanakosoa serikali kuhusu mswada wa fedha na ushuru ambao uko katika mswada huo.
Nakwambia tu reject. That is anarchist, an anarchist. That is a person who wants chaos. A country must also be run. People need services. You cannot say, and irresponsibly so, and someone who has been a minister for 10 years.
Na tukiachana na hayo, ripoti.